Uhaligani ndugu mtazamaji, hii hapa ni Buhongwa TV, mimi naitwa David King, International Journalist. Hivi karibuni ndani ya mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa jumla kulikuwa na ujio wa rais wa Baraza la Mitume na Manabii, Nabii Dr. Joshua Allan Mwantyala katika mkoa wa Mwanza, ambapo alipokelewa na viongozi mbalimbali wa mkoa na kanda, akiwemo mwenyekiti wa Baraza la Mitume na Manabii mkoa wa Mwanza, Nabii Esther David Mwalubanda, pamoja na viongozi wengine wa mkoa. Kwa upande wa kanda ya Ziwa alikuwepo mwenyeji wa kanda, Nabii Morris Ernest. Kunako kongamano hilo, Nabii Joshua Allan Mwantyala alifanya maombezi kwa kila mmoja mmoja, pia alitabiria watu na wakatoa ushuhuda kama gisi unavyotazama hapa ndugu mtazamaji.
Kwa hiyo niliposema hautafanywa operation tena ya uzazi,
Amen.
nimeona sawa sawa kabisa.
Umeona sawa sawa kabisa.
Yes.
Baba, ulipofika kwangu uliniambia kwamba sitalia, sitahuzunika na nitakuwa ni mtu mwenye heshima sana. Ni kweli baba, ulivyonitabiria ni ukweli kabisa, kwa sababu ndugu zangu walikuwa wananidharau. Walikuwa wananidharau, wananiambia umeokoka nini? Hakuna mtu aliyeokoka kwetu tofauti na mimi. Lakini Mungu ameniinulia mtu ambaye yupo Marekani ambaye ananihudumia na ndo kanifungulia biashara baba. Heshima hiyo baba ni kweli, maana mpaka sasa hivi wananiambia tunakuja kwako, na wakati walikuwa hawataki hata kuja kwangu. Baba, asante kwa utabiri wako.
Hongera sana mama. Hongera sana.
Naambia wanaonitazama waamini kwamba Mungu yupo kwa ajili yao. Zile shida walizonazo wamtazame Mungu. Mungu yupo kwa ajili ya kuwasaidia, na maana Mungu ametuma manabii wake ili aweze kuwafungua watu.
Nabii Joshua Allan Mwantyala aliendelea na safari yake ya kiutumishi katika mkoa wa Geita na baadaye atakwenda kunako wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Hii hapa ni Buhongwa TV, mimi naitwa David King, International Journalist. Tukutane kunako matukio mengine ya rais huyo wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, Nabii Dr. Joshua Allan Mwantyala.